Mambo vipi? Karibu sana kupitia Jay Media, na kama bado hujasubscribe basi nakukumbusha uweze kusubscribe sasa hivi ili uwe wa kwanza kupata info yoyote ambayo inapanda kupitia Jay Media. Story ambayo ipo mtandaoni sasa hivi ni kutoka kwa producer Yogo ambaye ni mmoja kati ya maproducer hodari kabisa kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Yeye ameandika kupitia akaunti yake ya Instagram, kupitia Insta story pale na kusema anashangaa hii trend ya wasanii kuachia aina ya ngoma ambazo zinafahamika kama amapiano, ni original kabisa kutokea Afrika ya Kusini. Tunafahamu kabisa sasa hivi kuna ngoma za wasanii zimetoka kama Marioo akiwa na Sho Madjozi, lakini pia kuna Rayvanny akiwa na Diamond. Kwa hiyo unaweza kaona hizi ni aina ya ngoma ambazo zinaitwa amapiano, ni trend fulani hivi na aina ya muziki kutokea Afrika ya Kusini, na Wasaudi wengi hufanya aina hiyo ya muziki na ndo kitu ambayo huwa wanafanya na ni aina yao ya muziki wa muda mrefu sana. Hata ukiangalia Master KG wimbo wake wa Jerusalema ni aina hiyo ya muziki ya mapiano na vitu kama hivyo. Sasa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni kwamba watu wana discuss kwa nini kumekuwepo na hii trend ya wasanii kuachia ngoma hii, aina hii ya muziki na kuacha ile Bongo Flava ambayo ndio kitu ambayo inatakiwa tutambulishe. Kwa hiyo kumekuwepo na hizo comment, na moja kati ya maproducer ambaye ni Yogo, yeye ametoa comment yake kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea. Anashangazwa sana na kuona wasanii wanakimbilia kwenye trend ya kutoa aina ya muziki unaoitwa amapiano kutokea Afrika ya Kusini. Tunafahamu kwamba Tanzania sisi ni Bongo Flava, kwamba ndo identity yetu, lakini pia Nigeria wana identity yao, Congo wana identity yao, Afrika ya Kusini wana identity yao. Sasa kitu ambacho kinasababisha most of the time pia muziki wa Bongo Flava kupotea ni kukosa identity, kwa maana ya kwamba wasanii wetu wanajaribu kutrendisha, yani kuenda na trend ya muziki ya aina fulani kutokea sehemu fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku wanasahau kutengeneza aina ya muziki kutokea kuna nchi yao. Tunazungumzia Bongo Flava ambayo ndio ilitutambulisha, ndio ambayo ina represent Tanzania na vitu kama hivyo. Tunafahamu kwamba most of the time pia kitu ambacho huwa kinapoteza hata nguvu ya wasanii kufika mbali ni kuhamia kwenye muziki fulani kutokea mataifa mengine. Mwisho siku tunakuwa hatutambuliki ni watu kutokea sehemu gani. Kwa hiyo niwahi kupiga story na moja kati ya watangazaji nguli kabisa anaitwa Taji Liundi. Yeye alizungumzia pia kuhusiana hii issue kwamba wasanii wanatakiwa watengeneze pia Bongo Flava ambayo inaweza ikatu represent mbali zaidi, kwa sababu huko nje Marekani wapi wanaotambua muziki wa Nigeria as the general, wana generalize muziki wa Nigeria kama muziki wa Afrika. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuwa hatutambuliki kama ni wasanii ama tunatambulika muziki wetu hautambuliki kabisa nje ya Tanzania. So hii hapa ilikuwa ni speech ya mtu mzima Yogo kupitia Insta story yake. Unaona kipi ambacho unaweza kushare nasi baada ya wewe kuhusiana na hizi aina ya muziki ambao unaitwa mapiano kutrend Bongo? Sasa msingi ni wewe kuniachia comment yako kupitia Instagram, usisahau kusubscribe, kuturn on notification kwa more stories, more info ambazo zitakuwa zinapanda kupitia Jay Media.